Unajua watu wametoka kwenye Eid el Fitri, wametoka kula Eid.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yalikuwa si mengi sana. Basi jana ilikuwa ni siku ambayo msanii Nandy ana kitchen party yake.
Yeah.
Anaenda kufunga ndoa na Billnass, Bill Nenga.
Anaenda kufunga ndoa. Mpenzi wake wa zamani kabisa.
Toka mpenzi wake wa zamani. Hiyo sasa ndio penzi la ukweli.
Nimeona picha zao long time.
Sasa wanaficha fichaga nini mwanzoni? Wanaogopa ni kurogwa.
Sio kurogwa, unajua wanakuwa bado hawajajidhatiti ni kwamba wewe unamtaka huyu kweli.
Ila wanachunguzana.
Unajua kwa wasanii ama watu maarufu hawa, yaani mtu mmoja akishasema kwamba mpenzi wangu fulani, unajua kama hata kwenye mziki mtu anakuwa kidogo analuzi kwa sababu ni wale mashabiki wa kike wanakuwa wanakufuata mwanaume, na mashabiki wale wa kiume wanakuwa wanakupenda kwa sababu huna mtu.
Anaruze. Pasi umejiroki. Kwa hiyo hapo kwa kusema kwamba Nandy anaenda kujiroki, kuna baadhi ya mashabiki na Billnass wanapunguza.
Hata watapunguza. Yaani hiyo ni lazima watapunguza, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanampenda Billnass kwa sababu ya Billnass kama Billnass.
Wanabaki na wale watu wazima ambao wapo kwenye ndoa. Si mmoja tu, njoo uko wapi?
Umenielewa? Kuna mashabiki ambao wanaume walikuwa wanampenda Nandy kama Nandy.
Nandy.
Umenielewa? Sasa hivi sasa wakishaoana kidogo ni wa mtu yule, wa mtu yule. Kwa hiyo hata
Hivi unajua kweli kweli Juma, kuna kitu kimoja.
Ala. Kumbe.
kuna badilika fulani hivi.
Kuna mtu mwingine yuko hapa anasikiza, anajipa moyo. Juma, si hujaoa wewe? Yaani anajipa moyo, siku moja mimi nitakuwa waziri.
Ipo siku na mimi nitamoa.
Na Dida si hivi haja nani? Yaani kuna jidume lipo Kimara Masota.
Haja nini weka straight maelezo haja nini?
Kaja nini sasa?
Si hayupo labda kwenye mahusiano hivi. Kuna jidume lipo Kimara Masota huko sasa hivi nasubiria, linasema ipo siku nakamata ule Dida.
Linajifua.
Anajifua.
Anajifua.
Lakini sasa si dunia sasa hivi. Unajua dunia sasa hivi watu wanasubiri kwenye ndoa ndio wanaenda pale kutibua.
Umeona ndio maana sasa hizi lakini Dida kuna kitu kimoja.
Babuji anapenda umbea sana.
Dida wewe upendi?
Inabidi mbea.
Anapenda kusikiliza.
Dida hamna kusikiliza. Wewe unapenda kuyazua.
Napenda kusikiliza, wewe unapenda kuyazua. Mimi napenda kusikiliza, wewe unapenda kuyazua.
Mimi si mimi mchokoza mada.
Na mchokoza mada wapi wewe?
Mchokoza mada.
Mfafanuaji ni Juma.
Juma mfafanuaji anafafanua vizuri.
Wewe mchokoza mada.
Mchokoza mada. Mimi mchokoza mada tu.
Mimi msikilizaji.
Wewe msikilizaji.
Lakini msikilizaji akimnogeaga naye huyu vigwegwe.
Vigwegwe, vigwegwe virere.
Vigwegwe.
Vigwegwe. Na basi huku na huku jana katika kitchen party.
Hai.
Kwani kwa mavazi ya kitchen party mtu anatakiwa avaje? Nyinyi mnaoenda
Kitchen party ni nguo ya heshima tu.
Kitchen party nguo ya heshima kwa sababu bidada anakwenda kufundwa.
Sio muhusika, waalikwa.
Waalikwa.
Hawana ile kusema kwamba hutakiwi kuvaa nguo hiyo, unatakiwa kuvaa nguo hii. Au unavaa vyovyote vile.
Wana hiyo kwa sababu kitchen party huwezi ukaenda
Kitchen party pale kuna wazazi. Kitchen party kuna watu wengi.
Hapo hapo.
Kitchen party unatakiwa uvae vazi lako ambalo
La stara.
la stara.
limeshonwa yani mpaka chini, ni vazi fulani hivi, yes.
Yaani kama kaftani ya Esma hivi uchukua pale.
Uchukue uvae. Na mpasuo
Mpasuo sio mkubwa sana, kidogo tu kawaida.
kidogo.
Upaja fulani tu.
Kwa sababu kuna wazazi pale wapo pande zote.
Na mafundo yake mule ndani yanakuwaje? Kwani kitchen party ni nini?
Kitchen party ni kwenda kumfundisha, kwa mfano Nandy kaenda kufundishwa jinsi gani ya kwenda kukaa na mume wake na vitu kama hivi.
Hadharani na makamera.
Sio hadhara, wamemfundisha hadharani?
Sasa si ndio nasema na makamera na kila kitu. Ama siku hizi wanamaliza vitu ndani
No, anakuwa tayari wameshamaliza ndani pale, anakuja kusema vitu vichache tu ambavyo kaa kwa mumeo na nini na nini na nini, hivyo ni vichache
na kupeana vyombo na nini.
Pale hapa kutulia vichache.
tu, lakini vitu vyote ndio maana unaambiwa kuna somo ambaye somo anatakiwa akakufundishe vyote huko huko ndani. Yaani mkija pale nyinyi mnahitimisha tu kwamba kitchen party.
Ila kitchen party vya saizi naona kama watu wanapeana tu vyombo.
Vyombo.
Si tayari wameshamfunda ndani,
Washamfunda ndani.
Na siku hizi vyombo si sana.
ndio maana alikuwa na kibao kata.
Saizi vyombo sio sana, saizi ni hela.
Siku hizi ni mchezo pesa, vyombo tunavyo vya kutosha.
Matunzano. Matunzano. Siku hizi hata Muha anauza vyombo bukubuku tu.
Yaani uje na vyombo tu. Yeah.
Basi tumemwona msanii Lina Sanga kivazi chake alichokitinga kwenye kitchen party ya mwenzie
I say.
Juma, nikikuona mbinguni nageuka.
kama mke wa Farao. Farao sijui.
Sasa nimeona umeposti pale.
Sasa yule kavaa ya ndani tu.
Sasa Dida, si afadhali ya ndani huku kama yani kama
Yani ile nguo wale mama, angalia huku chini.
Atuangalie sana huko. Uangalie chini kwa sababu yule kavaa ya ndani tu.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Alafu yule sitasikia babake sijui ni mchungaji.
Ile nguo si ya kuperform ile. Mchungaji yule kanisa Ubungo Msewe kwao. Mchungaji kabisa kanisani.
Lina Sanga jamani, kwa kweli jana ulichokivaa ile ya ndani tu.
Kuna wazazi wa mwenzie mule ndani walikuwepo kwenye ukumbi.
ina maana chupli nai nai babji.
Ingia umuone alichokivaa Lina Sanga. Tema mate chini wewe. Kama anaenda kutumbuiza Wasafi Festival. Yaani kama Wasafi Festival, yaani ile nguo wavu wavu, wavu wa mwili. Wavu wa mwili, mwili wako. Kachukua kitambaa kakipachika kwa ndani.
Alafu kina yani ni chepesi, alafu kitambaa cheupe cha sare kakipiga hapo katikati pa kiburuze. Kwa hiyo mguu mosi mguu pili, akitembea mguu mosi mguu pili,
Jambo ili huko.
Vyote viko nje.
mtajijua wenyewe wananchi. Vyote vipo nje.
Aise jamani.
Na vile alivyobarikiwa utu na utulivu.
Utu na utulivu usiseme.
Sawa, ni star mwanamuziki, lakini ile ni sehemu ambapo kuna mzazi yupo pale jamani.
Hapana. Wazazi.
Wazazi wapo kila pande, alafu jambo linaonyeshwa labda live, makamera manini.
Watu jambo lao serious. Si
Sijui, sijui.
Huko sasa kujuu tumbo lote lipo nje, alafu hapa tu kifuani na hapa yapo nje
Yaani yule kaziba hapa na hapa, lakini maungo yote yako nje.
Ngoja niingie Juma.
yote, utu na utulivu hadharani.
Si umeposti?
Nimeposti. Sasa ni nini? Ile ndio mwisho wa siku unajishtukia, hata kwenda msalani pale haja imekushika kuinuka huwezi, unaona aibu.
Kunyanyuka uwezi. Ndio upo kiti cha mbele sasa.
Kitu cha alafu kabisa unajiga, akiulizwa umegharamia shilingi ngapi vazi lako? Ah, hili milioni 3. Kivazi kile milioni 3. Si mchukua vitambaa umepachika pachika tu jamani. Ulienda kushindana na bi harusi au?
Hatari.
Maka bi harusi mwenyewe kavaa vizuri.
Mama, nimeona.
Umeona eh?
Nimeona.
Haya, angalia. Hilo vazi ndio limeleta matatizo Gigy Money kwenye Wasafi Festival.
Ndio hilo hilo. Ndio hilo hilo.
Alionekana kavaa nguo ya nini, kumbe ile ni stocking kabisa. Si ndio kama ile.
Rema Ngwato anakuambia Dida ndio maana alipokuwa amekaa hakunyanyuka mpaka anaondoka hajaonekana.
Uwezi nyanyuka. Uwezi nyanyuka. Na mwisho wa shughuli wewe ndio unakuwa mwisho kutoka.
Tumeziba kifuani tu.
Ndio.
Kifuani tu.
Ndio maungo yote hadharani.